Kishindo.
Vikosi vya jeshi la Ukraini vimesema vimekomboa zaidi ya makazi 40 katika jimbo muhimu la Kherson, wakati ambapo Ukraini inatazamia kuyarejesha nyuma majeshi ya Urusi. Aidha, Umoja wa Mataifa umeipongeza hatua ya kwanza kwa usafirishaji wa nafaka kutoka bandari ya Odessa nchini Ukraine, ikisema hali hiyo itasaidia kutatua mzozo wa chakula ulimwenguni. Mengi zaidi kuhusu mzozo huo na Grace Kabogo.
Gavana wa jimbo la Kherson Dmytro Butri amesema makazi 46 tayari yamekombolewa katika eneo hilo na kwamba vijiji vingi vilivyokombolewa viko katika eneo la kaskazini mwa Kherson, huku vingine vikiwa kwenye eneo la kusini karibu na Bahari Nyeusi na jimbo la Mykolaiv lililoshambuliwa zaidi kwa mabomu.
Сьогодні Херсонщина деокупована у 46 населених пунктів.
Baadhi ya vijiji vilivyokombolewa vimeharibiwa kwa asilimia 90.
Більша частина це північна, яка межує з Дніпропетровською областю, ну і небагато саме тут, яка межує з Миколаївською областю.
Hali ya kibinadamu katika jimbo hili ni mbaya, na ninatoa wito kwa viongozi kuwasihi wale waliobakia kwenye eneo hilo kuondoka na kwenda kwenye maeneo salama.
Mwezi uliopita maafisa wa Ukraine waliapa kwamba jimbo la Kherson litakombolewa na majeshi ya Kiev ifikapo mwezi Septemba. Majeshi ya Urusi yaliudhibiti mji mkuu wa jimbo hilo Machi 3, mji mkubwa wa kwanza kuangukia mikononi mwa Urusi tangu ilipoivamia Ukraine Februari 24. Aidha, Ukraine imesema imepokea mifumo zaidi ya kujikinga na makombora iliyotengenezwa na Ujerumani na Marekani kama sehemu ya mfululizo wa msaada wa silaha iliyoahidiwa na washirika wake. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema leo kuwa nchi hiyo imepokea mifumo ya kisasa ya makombora manne kutoka Marekani aina ya HIMARS. Serikali ya Ukraine imerudia kuyaomba mataifa ya magharibi kupeleka makombora zaidi ya masafa marefu wakati ikijaribu kupambana na uvamizi wa Urusi. Huku hayo yakijiri, Umoja wa Ulaya umesema kuanza kwa usafirishaji wa nafaka kutoka bandari ya Odessa katika Bahari Nyeusi nchini Ukraine ni hatua ya kwanza ya kukabiliana na mzozo wa chakula ulimwenguni. Akizungumza mjini Brussels leo, msemaji wa masuala ya nje wa umoja huo Peter Stano amesema wanatarajia utekelezaji wa mpango kamili na kuanza kusafirisha bidhaa za Ukraine kwenda kwa wateja wa pande zote duniani. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeipatia Ukraine euro bilioni 1 kama msaada wa kifedha kwa ajili ya kuisaidia bajeti yake na kusaidia kukabiliana na madhara ya kifedha yaliyosababishwa na uvamizi wa Urusi nchini humo. Hayo yameelezwa leo na Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal, ambapo amesema fedha hizo ni sehemu ya msaada mkubwa wa kifedha kwa Ukraine wa jumla ya euro bilioni 9. Ama kwa upande mwingine, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameonya kuhusu kuongezeka kwa mzozo wa nishati wakati ambapo umoja huo ukiendelea na mvutano wake na Urusi kuhusu uvamizi wake Ukraine. Von der Leyen ameliambia leo gazeti la Uhispania El Mundo kwamba ikiwa Urusi tayari imesitisha kabisa ama sehemu kusambaza gesi yake kwenye nchi wanachama 12 za Umoja wa Ulaya, wote wanapaswa kujiandaa kwa hali mbaya zaidi.
Alikuwa ni Grace Kabogo na mzozo huo wa Urusi na Ukraine. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi yuko nchini Singapore na amefanya mazungumzo na maafisa wa taifa hilo leo katika siku yake ya kwanza ya ziara anayoifanya kwenye kanda hiyo ya bara Asia. Hata hivyo, swali ambalo limezidisha mvutano kati ya Marekani na China ni la uwezekano wa Pelosi kukizuru kisiwa cha Taiwan, na hilo bado ni kitendawili. John Juma na mengi zaidi.
Kulingana na wizara ya mambo ya nje ya Marekani, Pelosi alikutana na waziri mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong, Rais Halimah Yacob na mawaziri wengine. Wizara ya mambo ya nje imeeleza kwamba Lee aliukaribisha mshikamano wa muda mrefu wa Marekani na kanda hiyo. Pande zote mbili zilijadili njia za kuimarisha uhusiano wa kiuchumi. Lee na Pelosi pia walijadili vita nchini Ukraine, mvutano kuhusu Taiwan na China na pia mabadiliko ya tabia nchi. Lee aliangazia umuhimu wa mahusiano thabiti kati ya Marekani na China kwa amani na usalama wa kanda hiyo. Kupitia taarifa wikendi iliyopita, Pelosi alisema atazuru Singapore, Malaysia, Korea Kusini na Japan kujadili biashara, janga la COVID-19, mabadiliko ya tabia nchi, usalama na utawala wa kidemokrasia. Hata hivyo, Pelosi hakuthibitisha ikiwa atazuru Taiwan, kisiwa ambacho China inadai kuwa sehemu yake. Katika mazungumzo kwa njia ya simu wiki iliyopita kati ya rais wa Marekani Joe Biden na rais wa China Xi Jinping, Jinping alitahadharisha dhidi ya Washington kuingilia masuala ya ndani ya kisiwa hicho. Nchini China, msemaji wa wizara ya mambo ya nje Zhao Lijian alikariri tahadhari za awali akisema kutakuwa na adhabu kali ikiwa Pelosi atazuru Taiwan. Hakufafanua adhabu haswa, ila alisema wako tayari kwa lolote, nikimnukuu, jeshi la China halitazembea tu.
China itachukua hatua thabiti kuulinda uhuru wake na mipaka yake. Pelosi anatarajiwa kuzuru Malaysia siku ya Jumanne. Siku ya Alhamisi, Pelosi anatarajiwa kukutana na spika wa bunge la Korea Kusini Kim Ying-pyo mjini Seoul kwa mazungumzo yatakayojikita kwenye masuala ya usalama wa kikanda, ushirikiano wa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Hakuna ratiba ambayo imetolewa kuhusu ziara yake siku ya Jumatano wala taarifa kuhusu lini ataelekea Japan. China inatizama ziara rasmi ya Marekani kisiwani Taiwan kama njia ya kutilia uzito uhuru wa kisiwa hicho ambacho kwa miongo mingi kimekuwa kikijisimamia, lakini jambo linalopingwa na China.
Na huu ndio ule wasaa wa yanayojadiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni Bakari Ubena ndiye anayetukusanyia kutwa nzima leo. Bakari, umetukusanyia nini jioni hii?
Ndio, jioni hii tuanze na hii taarifa ya rais wa awamu ya nne wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kuteuliwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuongoza ujumbe wa wachunguzi kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya. Imekuwa gumzo mitandaoni. Ujumbe huo wa maafisa 52 utakuwa ukiangazia kiwango cha matayarisho na mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa Kenya unaotarajiwa kufanyika Agosti 9, na baadaye maafisa hao watatoa ripoti ifikapo Agosti 11.
Wanasemaje wanaochangia taarifa hiyo?
Watumiaji wa mtandao wa Instagram, Ramsey White anasema alistahili kwani ndiye aliyewapatanisha kipindi kile cha machafuko ya uchaguzi. Naye Jenia Mhango anasema tayari wa Kenya mumepigwa na kitu kizito, bila kujua anamaanisha nini.
Ndio maoni.
Naye Besti Nguhwe anasema Kikwete sasa apumzike, huyo ni Alhaji kwa sasa.
Ndio maoni mchanganyiko hayo kwenye mitandao.
Mchanganyiko ndiyo.
Ndio.
Na sasa hivi tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo chama tawala cha ANC kupitia kauli ya Rais Cyril Ramaphosa kimethibitisha msimamo wake kwamba benki kuu nchini humo inapaswa kutaifishwa, yaani kuondolewa kutoka mikononi mwa watu binafsi na kurejeshwa katika usimamizi wa serikali. Tofauti na benki kuu nyingi duniani, benki kuu ya Afrika Kusini inamilikiwa na watu binafsi, na Ramaphosa amesema kongamano la sera ambalo limekaa kikao kwa siku tatu limetaja kasoro hiyo ya kihistoria ya kubinafsishwa kwa benki kuu na limethibitisha tena kwamba benki hiyo inapaswa kumilikiwa kikamilifu na raia wa Afrika Kusini.
Wanaochangia taarifa hiyo Bwana Ubena wanatoa maoni gani?
Mwiko Kahanza yeye anasema hiyo ni nchi ya aina gani benki kuu ikamilikiwa na watu binafsi? Naye Nono Safari anasema aliyefikiria kubinafsisha benki ya taifa hakika ni mpumbavu. Naye Redless Makundi anasema wanaweza kutaifisha, lakini kama wakiwahiwa ukute hamna chochote, ni hilo jengo tu, sasa litawasaidia nini?
Maswali na hoja za msingi hizo. Bwana Ubena, una dakika moja ya ziada, tafadhali unawakumbusha wasikilizaji wetu chochote?
Ndiyo. Ni wakumbushe tu waendelee kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ya Facebook, Instagram na hata YouTube, na huko watayapata mengi kabisa, ikiwa ni pamoja na habari, makala, video, vibonzo. Watafute tu DW Kiswahili. Na leo tumewawekea video murwa kabisa ya Kurunzi inayozungumzia wadau wa harakati za kupambana na maradhi ya ukimwi ambao wanaendeleza mkutano huko Canada.
Asante sana Ubena kwa ujumbe huu na yaliyovuma mitandaoni. Tusome maoni wanaotufuatilia.
Asante.
Nisome maoni uliotuandikia ni akianza kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Namwona kwanza Yusuf Osoro akiwa Qatar kulia.